Amefuzu fainali, anarudi kucheza ligi kuu, ameibuka na ushindi wa mabao 2. Ni mechi ya namna gani? Tathmini kwa ujumla kwa kile ambacho kimetokea pale KMC Complex.
Ni moja ya mechi ngumu sana ambazo Simba Sports Club amezicheza msimu huu. Labda imereplicate kile ambacho tulikiona kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Ugumu wa kuifungua safu ya ulinzi ya Mashujaa kwa idadi ya wachezaji ambao walikuwa nao kwenye eneo la mwisho. I think kuna sehemu pia kwenye rotation ya Simba ilipunguza ile tempo ya kikosi cha Simba kikiwa kwenye ubora wake, meaning Mashujaa kuna namna walipata faida hasa kwenye kile kipindi cha kwanza kukutana na wapinzani ambao waliweza kuwahandle. Matukio mengi ya Simba first half yalichagizwa zaidi na nafasi ambazo walizitengeneza kupitia mipira iliyokufa, ikiwemo kona, ikiwemo zile free kick ambazo walifanikiwa kuzipata, lakini direct move ambayo ilipelekea Simba kuunda shambulizi clear kulitafuta box la Mashujaa haikuwa ikionekana kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji wa Mashujaa kwenye eneo lao la mwisho na ile compactness ambao walikuwa nao kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini second half kidogo dimensions za mchezo zikabadilika. Simba Sports Club kidogo akiingiza wachezaji ambao waliipa team energy, na energy hiyo ilikuwa zaidi kwenye eneo la final third. Mashujaa tayari alikuwa amesharudi kwenye block ya nyuma ambayo aliendeleza tangu akiwa first half. Kwa hiyo kwenye rest defense Simba alichofanya walibaki na wachezaji wawili ambao walikuwa ni central defender Hamza pamoja na mwanae Chamu. Walivyokuja kuingia kina Shomari pamoja na Mohamed Hussein, Mohamed Hussein at least akawa anawapa Simba backup. Kuna muda ambao kwenye rest defense yeye atabaki nyuma, lakini kuna muda alikuwa na act kama spare player ambaye alikuwa anaenda kuongeza namba kwenye eneo la 18 la Mashujaa. Shomari Kapombe pia alivyoingia directly alienda zaidi kucheza akiwa kama overlapping fullback, japo majukumu yake kwa ufasaha zaidi ameyafanya kwenye eneo la mwisho la Mashujaa, huku eneo la kiulinzi akiwaacha rest defense ya Simba ambayo ilikuwa inaundwa na wachezaji watatu. Kwa hiyo at least ile idadi ya wachezaji wengi wa Simba kwenye final third ikawa inawaweka Mashujaa kwenye hatari ya kuconcede foul nyingi kwa sababu moja. Kwanza, Mashujaa walikuwa wakipata mpira mara nyingi wanausurrender tena kwa wachezaji wa Simba, meaning Simba alikuwa anapata faida ya kurudi kwa kasi tena kwenye boksi la Mashujaa. Kwa ile nenda rudi nenda rudi ilikuwa inawafanya Mashujaa mara nyingi kubaki kwenye eneo lao, meaning wakawa wanakuwa kwenye riski ya kuconcede fouls nyingi, kwa sababu at the same time second half Mashujaa alikuwa ni aggressive side, kwamba walihakikisha kwamba licha ya kukaba njia, licha ya kufanya hizo man to man marking, basi wawe aggressive kwenye tackling ambazo watawafanyia wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ilikuwa inawapa faida Simba kwa sababu tayari wana wachezaji wenye kasi kwenye eneo la mwisho. Shomari ana kasi, baadaye akaingia Joshua Budu ana kasi, akaingia Steve Dese ana kasi, akaingia kumbuka walikuwa tayari wana Elie Mpanzu ndani ana kasi, tayari wana Kibu ana kasi. Kwa hiyo hii ikawa inalazimisha Mashujaa mara nyingi kubaki zaidi kwenye maeneo, hasa kwenye zile njia za mpira ili kuzuia movement za wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kubaki kwenye njia good enough, Simba akawa anapata faida kwamba free kick nyingi zilikuwa zinakuwa ruled in their favor, kwamba pale ambapo Mashujaa wataenda kuwafanyia tackling ya aina yoyote, mwamuzi alikuwa anawapa hiyo faida. Kwa hiyo hiyo faida ya kutengeneza free kick nyingi ikawa inawarahisishia kwenye baadhi ya nafasi ambazo walitakiwa kuzitengeneza, kwamba kwa sababu hawawezi kulifikia box kwa open play, wana uhakika kwamba okay, nitadribble mpira nikipunguza mtu wa kwanza, mtu wa pili, ninapotaka kumpunguza tu mtu wa tatu, basi huyu mtu wa tatu atanichezea free kick ama atanichezea foul, meaning akishanichezea hii foul tayari inakuwa ni rahisi kwa sisi kudondosha mpira kwenye eneo la 18.
Ndio.
Bad enough ni kwamba hata walipokuwa wanajaribu kudondosha hiyo, Mashujaa kidogo ilikuwa solid enough mpaka pale zilipokuja kupatikana nafasi mbili ambazo hizo labda ndio defining moment ya mchezo, ambazo zote zilikuwa ni set piece, nikimaanisha ile mikwaju ya penalty, ambaye mwisho wa siku ile ndio ilikuja kuwa defining moment ya mchezo, kwamba Simba alipoenda kwenye 18 ya kwanza, Mashujaa wameshika, ya pili Mashujaa wamecheza foul, mwisho wa siku mwamuzi akawa anawapa Simba hiyo faida ya fouls.
Na katika hizo penalty ambazo zimepatikana kumekuwa na maswali mengi ama zimeibua mijadala, hata wakati refa anatoa ama anaamua yawe mapigo ya penalty, wachezaji wa Mashujaa wakawa wanamzonga mwamuzi kwa kile ambacho kilichotokea. Kwa macho na tathmini yako ya kichambuzi, kwa kile ambacho umekiona, penalty mbili ambazo amezipata Simba ni penalty halali na mwamuzi alikuwa sahihi kutokana na matukio hayo?
Penalty ya kwanza nitampa faida Kefa Kayombo. Engo aliyokuwa amesimama ilikuwa ni tight angle ambayo alishindwa kung'amua tukio kwa ufasaha kwa sababu ya position aliyokuwa amesimama. Ule mpira unapomgonga Gamal ama ule mpira ulipoenda kwenye mkono wa Gamal ulitoka kwanza kwenye eneo la mwili wake, kwenye kiwiliwili cha Gamal, ndipo ukaenda kuugusa mkono. Kwa mujibu wa sheria za mchezo wa mpira wa miguu, handball Ni mpira ambao utafaidika nao wewe timu unayeshambulia kama tu utatoka moja kwa moja kwa mshambuliaji kwenda kwenye mkono wa beki, huku mkono wa beki ukiwa kwenye eneo ambalo sio eneo halisi la mkono, meaning mkono haupo kwenye natural position. Lakini ikitokea mpira umetangulia kumgonga beki kwenye eneo lingine lolote la mwili ambalo linaruhusiwa kuugusa mpira na ukielekea mkononi, basi hiyo haitakuwa penalty, meaning beki hawezi kujishikisha mpira. Gamal alijishikisha ule mpira, lakini Kefa kwa sababu aliona movement ya mpira ukigusa mkono kutokana na eneo alilokuwa amesimama, utampa hiyo faida ya kusema kwamba alishindwa kulingamua kwa ufasaha, japo ule mpira kweli ulienda kuugusa mkono wa Gamal. Kwa hiyo kwangu, in a direct view, haikupaswa kuwa penalty kihalali, japo faida utamrudishia mwamuzi. Lakini fauli ya pili ya Abdurazak kwa Shomari Kapombe, hiyo ndo kitu ambacho mpaka dakika hii nashindwa kungamua kwa nini Kefa Kayombo na msaidizi wake kwanza waliitafsiri kama penalty, japo Kefa aliitafsiri kama foul. Ile kiuhalisia haikupaswa kuwa foul. Nikirudi kwenye essence ya foul,
Ilipaswa kuwa nini?
haikupaswa kuwa foul. Yani hakukuwa na foul pale, hakukuwa na tukio la madhambi lililofanyika kwenye ile eneo.
Kwa hiyo mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni wote hawakutoa maamuzi sahihi.
Obviously that's the truth, kwa sababu mwamuzi msaidizi namba 2 ndiye aliyeing'amua ile foul.
Kwa sababu okay.
Kefa akaipa Simba faida ya mkwaju wa free kick, akielekeza kwamba hii iwe free kick. Mwamuzi msaidizi namba 2 aliyetafsiri ile kama foul, yeye ndiyo hakuwa sahihi. Kefa baadaye, baada ya kutafsiri kama ni foul, alipokuja kubatilisha maamuzi kwamba hii foul imefanyika ndani ya box, alizidi kuwa harsh kwa upande wa Mashujaa kwa kuwapa Simba faida ya mkwaju wa penalty ambao haukutokana na tukio la madhambi ambalo beki wa Mashujaa alimfanyia Shomari Kapombe. Football sio draft, football sio pool table. Football is a game of contact. Sio kila contact itazalisha foul. Kwa hiyo pale yawezekana the contact ilikuwepo, lakini contact ya Abdul Malik Zakaria kwa Shomari Kapombe haikuwa contact yenye viashiria vyovyote vya madhambi. Hivyo hapakuwa na ulazima ama hapakuwa na sababu ya line 2 kuitafsiri ile kama madhambi, meaning Kefa na line 2 walishindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwa kuwapa Simba faida ya fauli ya pili.
Nsajigwa, tumeona mechi ilianza kwa timu zote kushambuliana dakika ya 5 kama sio ya 6, Mashujaa wakapata bao ambalo likabadilisha mchezo kutoka katika kushambuliana mpaka kuja katika kuzuia zaidi. Na miongoni mwa vitu ambavyo pia ukiwasikia watu wengine wanazungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya refa, lakini wengine pia wanalaumu kutokana na kile ambacho kimefanywa na wachezaji wa Mashujaa kutokana na wao kuzuia muda mrefu, kupoteza muda mrefu na hata ikamgharimu mlinda mlango wao waondoshwa kwa kadi nyekundu kutokana na tukio ambalo walikuwa wakilifanya, namna ambavyo walikuwa wanapiga mpira. Pengine kwa kile ambacho amekifanya kocha Khalid Adam na kikosi chake kwa siku hii hapa ya leo,
Salum Mayanga, eh?
kocha Salum Mayanga eti Khalid na katika siku hii hapa ya leo inapaswa kuwa funzo kwa timu nyingine zinapokwenda kucheza na timu kubwa za namna hizi ambao ni title contenders.
Yes. Yeah, kwanza kwenye plan ya Mashujaa walikuwa plan yao ni sahihi sana. Kwa sababu mechi against Simba utegemea Mashujaa akipishana na Simba.
Okay, kwa maana ku defense.
Lazima atakuwa na moment. Na kwenye hizo moment nakafanikiwa kupata bao moja. Kwa hiyo kwenye eneo la plan ambalo alikuja nao leo Salum Mayanga na benchi lake la ufundi na wachezaji ambao walienda kuwasilisha kiwanjani, kwa 100% waliifanya kwa usahihi sana. Zuia vizuri, funga nafasi. Kipindi cha kwanza walikuwa ni nafasi ya Simba hata kushoot, kila mashuti ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inakuwa blocked. Kila kitaka kupiga penetration passes zilikuwa zinakuwa blocked. Lakini pia hata zile ambavyo walikuwa na defend zile foul ilikuwa superb sana. Lakini wao pia walipata nafasi moja tu ya counter attack. Hiyo hiyo wakaweza kuitumia kupata bao. Kwa kwenye plan Mashujaa mimi siwezi nikawaromu kwa kikosi chao na mpinzani ambaye alikuwa anacheza nayo, ile plan ilikuwa ni perfect sana. Lakini plan imekuja kuharibiwa na makosa ya kibinadamu. Inawezekana
Ambayo ameyatenda nani hayo makosa?
mpango wa Mungu leo hii Mashujaa ilikuwa ni riziki yake aweze kushinda hii mechi. Lakini mpango wa kibinadamu ndio ambao umefanya Mashujaa asiweze kushinda hii mechi.
Okay.
Yes, yani kuna matukio ambayo yanatokea sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kibinadamu. Mimi naona kabisa kwa hili jambo linavyoenda, riziki.
Refa alichagua upande.
Yaani riziki ipo kwa wastara. Lakini kwa mpango wa kibinadamu, riziki inaenda kwa Brain.
Kefa Kayombo alichagua upande mapema.
Kabisa, kwa sababu
Kefa Kayombo alikuwa anaitaka mechi kuliko Simba.
kuanzia mechi inaanza kipindi cha kwanza, kwanza filimbi zilikuwa ni nyingi sana. Na miguso mingine ambayo si foul, lakini Kayombo alikuwa anaweka foul.
Na nilikuwa nafuatilia tathmini ya kile kilichotokea kwa maana kipindi cha kwanza dakika 45 Mashujaa walicheza foul ambazo zimeamuliwa na mwamuzi 26, wakati Simba amecheza fouls 2, lakini mpaka kipindi cha pili kinatamatika, kwa maana dakika 90 Mashujaa wakacheza fouls 33, kwa maana fouls 7 ambazo wamecheza kipindi cha pili na kuwafanya zifikie 33. Simba amecheza 2 na kufanya mpaka full time Simba amecheza fouls 4, Mashujaa amecheza fouls 33. Yellow card zimetoka 6 kwa Mashujaa, Simba hawakupata yellow card yoyote, na hizo 6 ndio yellow 2 zikaamua kadi nyekundu kwa mlinda mlango Motari.
Patrick Muntari. Ya, ndio maana nilikuwa nasema kuna vitu vinatokea haiwi mpango wa Mungu. Inakuwa tu mpango wa kibinadamu mambo yatokea, ndio ambacho kimetokea leo hii. Umegusia issue ya foul. Hizo foul ambazo umezitaja wewe, 90% hizo foul hazikupaswa kuwa foul. Lakini maamuzi Kefa Kayombo aliweza kuziweka. Unaweza kuona kipindi cha kwanza kwenye muda wa nyongeza, wote tunaelewa kwamba muda ambao unaongezwa unakuwa ni minimum, sio maximum. Mwamuzi anaweza kaongeza zaidi, lakini inategemeana pia na game situation, wakati mechi inaendelea kuna upotevu gani wa muda.
Okay.
Ziliongezwa dakika 6. Lakini kila ukiangalia ni sehemu gani ambapo muda ulipotea mpaka zikafika dakika 3. Maana kile mechi imechezwa dakika 9 za nyongeza badala ya 6 ambazo ziliongezwa. Huoni dakika 9 na sekunde 33.
Imechezwa dakika 8. Dakika 8 na sekunde 34.
Ni dakika 9.
9 tayari. Hiyo ni 9 tayari.
Lakini sawa.
Ushavuka, imeingia nusu dakika.
Kutufanya basi ni 8. Hizo mbili, yani wote tulikuwa tunaangalia mechi pale, ulikuwa uone tukio ambalo lilipelekea hizo dakika kuweza kufikia huko. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo yanaweza kutokea ambayo unaona kabisa haya ni ya kibinadamu wala sio ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Na kuna kuongezea hapo, hii inaendelea kutufundisha kwamba kuna wakati huwa tunatumia nguvu kubwa sana kuhalalisha makosa kwa kutoa mifano ya Ulaya. Yaani mtu kwa mfano leo hii si yametokea makosa, mtu anaweza akatoka akaanza kwambia ile penalty bwana hata Ulaya inatokeaga ile. Fulani alifanya hivyo. Mtu akizungumza kitu ambacho ni makosa matokeo, watu wanatafuta sababu nyingi za Ulaya ili kuhalalisha mambo. Kwa haya mambo ambayo anasema wakati mwingine hapo, na watu wasitumie nguvu kubwa sana kuleta mifano ya Ulaya ili kuhalalisha makosa.
Ndio.
Kosa ni kosa tu. Kwa mfano makosa ya leo ya Kefa Kayombo, hata kama kuna mwamuzi wa World Cup ashawahi kufanya hivyo, ni makosa tu.
Nsajigwa, kwa ile scenario ambayo imemtoa Patrick Muntari katika imemtoa nje ya uwanja, lile tukio ni tukio ambalo linatakiwa lifanywe na wachezaji professional ambao wanacheza ligi kuu.
No, sasa wakati mwingine
Tukianza pale katika ile kadi nyekundu ambayo imetoka.
halipaswi kufanya mchezaji wa ligi kuu kwa refa.
Kwa nini refa siwaadhibu?
Nadhani kuna matukio ambayo tumeyagusia. Mimi sijagusia kadi nyekundu ya Patrick Muntari.
Na okay.
Na matukio ambayo mimi nimeyagusia hapa, nimegusia matukio mawili. Nimegusia hizo fouls na dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Sijagusia issue ya kadi nyekundu.
Na okay.
Kwa sababu mechi haijaamuliwa na ile kadi nyekundu. Mechi ya leo imeamuliwa na matukio mawili ya mkwaju wa penalty.
Kadi nyekundu haijamwaje mechi wakati tumeona watu wamecheza pungufu?
No, yani unavyosema kuamua mechi, nazungumzia matukio ambayo yameamua mechi. Je, hiyo kadi nyekundu ambayo ilipelekea bao la Simba?
Na okay.
Si ni hapana. Matukio ambayo yamepelekea Simba leo kupata mabao mawili yametokana na mikwaju ya penalty. Kutoka dakika 79 ambapo Patrick Muntari pia kadi nyekundu mpaka dakika ya 108 Simba kuja kupata mkwaju wa penalty. Ni gap kubwa hapa. Inalicha kwamba Mashujaa walikuwa pungufu, lakini bado waliweza kumechi na Simba. Umeona Simba ilipata target moja, bado walikuwa wanazuia vizuri sana. Kuna muda walikuwa uoni Simba anapata bao kwa njia gani, licha kwamba Mashujaa wapo pungufu. Kwa maana mimi si count ile kadi nyekundu kwamba iliwafanya au ni sehemu ambayo imenufaisha Simba leo kupata ushindi. Ushindi wa Simba umeamulia zile penalty mbili. Kuna muda wanasemaga hapa timu kuwa pungufu ni advantage kwa wale ambao wamekamilika uwanjani. Lakini hiyo advantage ili ionekane advantage ni pale ambapo utakuwa umeweza kuitumia. Licha kwamba Mashujaa walikuwa pungufu, lakini bado waliweza kumechi vizuri, waliweza kuzuia vizuri muda mwingi, na ifika wakati huko uone namna gani ambavyo Simba anazopata matokeo. Kwa hiyo hicho ambacho nakisema kuhusiana na makosa ya waamuzi, si deal na ile kadi nyekundu ambayo imetoka kihalali. Na deal na matukio mengine ambayo moja kwa moja yameweza kuwasili mchezo.
Sawa, na tutazame pia kwa ujumla. Hamisa, kuna neno nilizungumza Namna vikosi sio kupeana jamani, Hamisa hajazungumza hivyo, utakuwa unamsemea.
Kwamba refa amepeana. Kisa.
Kiufundi tutazame mchezo ulivyokuwa. Kwanza approach ya vikosi vyote vilivyoingia mpaka substitution ambazo zimefanyika. Kipindi cha kwanza Simba ilionekana imekamata.